Kambi za watu waliokimbia makazi duni karibu na mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zinasimama kama ushahidi wa mapambano ya serikali ya kutatua ukosefu wa usalama, suala muhimu kabla ya uchaguzi baadaye mwezi huu. Katika eneo lenye migogoro mashariki mwa nchi hiyo masikini lakini yenye utajiri wa madini, wengi wana wasiwasi kutelekezwa. Chantali Uimana, ambaye pia alikimbia eneo la Masisi magharibi mwa Goma, anasema hakuweza kujiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa Disemba 20.
Tuko naona saa vile baishaka tusahau, on dirait hatuko Bakongomani, on dirait hatuna droit na sie juu madroit zetu zote baishaka zikase, juu bangekuwa na souci yetu kama baishaka gombanisha na sie, kama tuko na droit ya kuchagua na kama walituleteaka amani mweneo zetu za Rutshuru na Masisi.
Sehemu kubwa ya mashariki mwa DRC ni mawindo ya makundi yenye silaha, urithi wa vita vya kikanda ambavyo vilipamba moto katika miaka ya 1990 na miaka ya 2000. Mmoja wao ni M23. Ameteka maeneo mengi tangu mwishoni mwa mwaka 2021, akiwafukuza zaidi ya watu milioni 1 kutoka kwenye makazi yao. Shirika la Madaktari Wasio na Mipaka linasema kuwa makumi ya maelfu ya familia bado wanakimbia ghasia huko Kivu Kaskazini, lakini mzozo unaoendelea na kuongezeka kwa ghasia kunamaanisha ukubwa wa maafa ya kibinadamu katika eneo hilo ni kubwa. Kulingana na Umoja wa Mataifa, karibu watu milioni 7 wamekimbia makazi yao nchini DRC, idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa nchini humo. Rais Felix Tshisekedi, ambaye anawania kuchaguliwa tena, ameahidi kukabiliana na ukosefu wa usalama uliokithiri. Maelfu ya raia wameuawa na makumi ya maelfu ya wanawake wamebakwa kulingana na takwimu kutoka kwa vikundi vya utafiti na mashirika ya kibinadamu. Mamia maelfu ya watu wanaishi katika kambi za wakimbizi karibu na Goma, wengi wao wamekimbia mapigano katika jimbo hilo. Baada ya mashambulizi ya kijeshi dhidi ya M23 kuzuka katikati ya Novemba, Tshisekedi alitangaza kwamba baadhi ya sehemu za jimbo la Kivu Kaskazini kwa bahati mbaya hazitaweza kushiriki katika uchaguzi.
Senka ye inapita de, nani mapromesses zenye président alitupatiaka zimoya zilikuwaka réalisées, zengine zilikuwaka na hazia ya kuwa répondues, mais tunachunga kama président mwenye ataingia anaezi changer hii vita juu ishashindikana. Souhait yetu ni turudie kwetu.
Upigaji kura hautafanyika katika maeneo ya Masisi na Rutshuru ambako wapiganaji wa M23 wanafanya kazi. Wengi wanaona rais ameshindwa kutuliza hali ya wasiwasi mashariki mwa DRC. Mfumuko wa bei uliokithiri pia unaathiri umaarufu wake katika eneo hilo. Bado wengi wa watu waliokimbia makazi karibu na Goma waliohojiwa walisema kwamba ikiwa wangeweza kupiga kura wangemchagua Tshisekedi ili kumpa nafasi ya kutatua hali ya machafuko ambayo alirithi. Wagombea kadhaa wa urais wameingia kwenye kampeni mashariki mwa DRC wakiahidi kuleta amani katika eneo hilo. Asia Gamba, Mwanzo TV.